Forms tutawapatiana kwa machifu, kwa ofisi ya machifu, wazazi waende kwa ofisi ya machifu, watapatiwa application forms pale kuhakikisha kwamba tunarejista hawa watoto wetu. Hii inamaanisha kwamba tukifanya hii exercise tutasaidia watoto especially kwa mambo ya documentation yao, itawasaidia kwa jina zao ziwe captured kwa NEMIS, kwa mashule. Pia itasaidia watoto wapate ID card kiurahisi in future. Na pia mnajua kwamba serikali iko katika harakati ya ku roll out Maisha Number. Pia hiyo birth certificate ni muhimu sana, ita capture katika hiyo huduma, I mean the Maisha card. Yangu ni kusihi wananchi wa Sirisia tujitokeze kwa wingi, tuhakikisha kwamba tuna register watoto wetu for birth certificate. Na hii ni phase 1. Phase 2 tutafanya hapa Sirisia na Namwela. Phase 3 tutaenda Lwandanyi na Namubela. Tumesikitika sana baada ya kuchunguza mashule zetu katika Bungoma West Sub County, tumekuja kugundua kwamba wengi ya watoto hawana birth certificate. Na hizo birth certificate inamaanisha kwamba pesa za capitation shule hazitapata kwa sababu watoto they are not registered in the NEMIS. Na katika sub county yetu watoto karibu 15,000, 15,000 students, pupils in primary hawana birth certificate. So hiyo imetufanya sisi tupange mpango la serikali. On 17th September katika Butonge tutakuwa na phase 1 registration, mobile registration ya watoto wa primary. Tunawasihi wazazi wakuje na kopi za ID zao, na kama hawana wazazi, death certificate, kitabu ya vaccination na baptismal card na revenue ya serikali ya shilingi 500 per registration, na tuhakikisha kwamba wanaandika jina ambazo ni correct katika hizo documents. Katika exercise kama hii, mnajua kwamba watu wahalifu wanaweza kuingilia ku solicit for funding, ku solicit for corruption. Hii tunataka kuwatahadharisha officers wa serikali ambao watachukua hiyo nafasi kupata pesa za corruption wakome, kwa sababu tutakuwa macho hiyo siku na tutahakikisha kwamba tunapatiana hii exercise the importance it deserves. Hatutakubali kwamba watu wachukue nafasi hiyo. Ndio maana tunasema hizi ma forms applications tutapatiana ofisi ya chief, ndio hakikisha kwamba hao watagawia wananchi, isiwe ni mtu mwingine anaingilia katikati. Na pia usalama pia ni muhimu sana, na hiyo siku tutadumisha usalama katika hiyo shule kuhakikisha kwamba watu hawatakuwa na fujo katika hiyo exercise.